Katika taarifa nyingine, mbunge wa Nyando Fred Outa alikamatwa na kufikishwa mahakamani Kisumu alasiri ya leo kufuatia rabsha alizozua katika shule ya wasichana ya Ahero huko Kisumu. Mahakama imeamuru mbunge huyo azuiliwe rumande hadi kesho. Outa alizomewa na walimu wa shule hiyo ambao walikuwa wanaunga mkono maandamano ya wanafunzi wanaopinga kuhamishwa kwa mkuu wa shule hiyo.
Fred Outa ndani ya mahakama ya Kisumu akabiliwa na shtaka la uchochezi na uharibifu wa mali. Inaonekana atalala korokoroni leo hadi kesho. Masaibu yake yalianza mapema leo baada ya wanafunzi wa shule ya wasichana ya Ahero Girls kuandamana kwa siku ya pili mfululizo.
To come here and rescue me from the thugs that were hired in the name of police officers.
Mbunge huyo aliwasili katika shule ya wasichana ya Ahero wakati wanafunzi wakiandamana kupinga kutimuliwa kwa mwalimu wao mkuu Sarah Odipo, na alipofika akashutumu polisi akidai kuwa alimvamia jana usiku shuleni humo pale alipofika baada ya wanafunzi kuanza maandamano.
Last evening, I had a call from the people of this constituency, including a call from the chief of the area, that there were people who have invaded the Ahero Girls High School in the name of the district commissioner of Nyando, together with these goons in the name of the police officers. And that was around 8:30 p.m. And that distress call, I came here. When I came here to find out what is going on, I found the kids were all over and their lives were in danger. The police were beating these young girls in this school.
Na hapo hapo alionekana kuwasha moto mwingine huku walimu wa shule hiyo wakimshutumu kwa madai ya kuchochea ghasia shuleni humo. Malumbano yakazidi kati yake na kiongozi wa chama cha walimu wa eneo hili.
And not were compromised to bring a relative of the DC at this school at night to take over this school. Is that the right channel to be done, even if you want somebody to come here at this school? So what I'm saying, as a member of parliament elected by the people, these are smaller menace. I'm going to deal with them accordingly.
I have never been paid by anybody whatsoever. But we are saying this. Ahero is bigger than any politician. Ahero.
Baadaye mbunge huyo alifululiza hadi kituo cha polisi cha Ahero kuandikisha taarifa huku akidai kuwa maafisa wa polisi walimpiga na kumuibia shilingi 150,000 jana usiku. Na kabla akamilishe kuandika taarifa hiyo, polisi wa kikosi maalum cha kukabiliana na ghasia kutoka Kisumu almaarufu QRT kiliwasili hapa. Alikamatwa na kusafirishwa hadi mahakama ya Kisumu ambapo alishtakiwa kwa madai ya uchochezi mbali na kuharibu mali ya shule hiyo. Wakati hayo yakijiri, wanafunzi wa shule hiyo walikuwa safarini kuelekea makwao.
Rashid Ronald, KTN News, Ahero katika kaunti ya Kisumu.